Umesalimika mtazamaji mpenzi wa kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu, na karibu kufuata habari zetu idhaa ya Kiswahili popote tufuatavyo, ya hii ikiwa ni siku ya 4 tariki 2 Disemba mwaka 2021. Habari zetu za Kiswahili itakuwa kuja kupitia utangazaji wa Kilikili somo likiwa mbele ya kamera, ufundi na kwake Benjamin Kalunduzi naye Sherman Chifuliro. Habari kamili ni kulingana na kuweza kuondolewa kwake liwali wa jimbo ya Kivu ya Kusini madarakani, ilikuwa ni tariki 2 Disemba mwaka 2021 kunako bunge jimboni Kivu ya Kusini. Utafahamisha kwamba zidi ya wanabunge 33 walioendesha uchaguzi, wanabunge 28 walionekana kuchagua ili aonekane kuondolewa madarakani liwali wa jimbo ya Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi, na tano peke yake tu ndio haikuonekana kuendesha uchaguzi. Mengi ni katika ripoti yake Eric Chokola na kusoma naye Justin Mwamba.
Bunge la jimbo la Kivu Kusini kaamua kumtimua liwali Théo Ngwabidje Kasi kisha uchaguzi ambayo umeendeshwa katika kikao ambapo pamekuwa wanabunge 33 nafasi ya 48, 28 wamekubali aondoke, watano hawakuchagula lolote. Hakuna ambaye amekuwa akipinga. Théo Ngwabidje Kasi ametoka kwenye uongozi wa jimbo la Kivu Kusini. Katika masemo yake mratibu wa jimbo, kisha matokeo hiyo imeonekana ya kwamba Théo Ngwabidje Kasi hatakuwa tena kiongozi wa jimbo. Ameteuliwa tariki 10 Aprili 2019. Théo Ngwabidje Kasi amekuwa na sauti 38 zidi ya 48 waliochagua. Kumbuka amekuwa mbele ya Telexi Rubuye, Jean-Claude Kibala pamoja na Shenila Mwanza. Ameshutumiwa mambo kadhaa kama vile uongozi usiokuwa halali katika mambo ya usalama, maongozi ya majimbo na mambo kadhalika. Kisha vibarua ambavyo vimekuwa vikitaja aondoke mwenyewe, kwa sasa ni serikali yake ndiyo imeanguka. Kumbuka ya kwamba zaidi ya wanabunge 15 ndio wamesaini kwenye kibarua hicho.
Kulingana tu na uchaguzi iliyoendeshwa kunako bunge jimboni Kivu ya Kusini, acha turejee ili kuweza kuwaonesha na kuwafahamisha namna gani hali ilionekana akuripotiwa upande wa bunge jimboni Kivu ya Kusini kisha kuondolewa madarakani kwake liwali wa jimbo ya Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi.
Msongamano, vuta ni kuvute, bomu ya kutoa machozi kusambazwa na askari polisi na mambo kadhalika. Hali imekuwa ni kuzorota kunako bunge la jimbo la Kivu Kusini. Toka majira za saa 3 ya asubuhi, askari polisi wamekuwa kiasi mahali pale, hakuna kuingia katika bunge, wanabunge hawakuruhusiwa pia kwa ajili ya kuingia katika bunge, na mambo imezorota wakati ambako mawe yametupwa hapa na hapa kunako bunge la jimbo la Kivu Kusini. Kati ya wahanga wapasha habari watatu, ambapo Crispe Murula wa EKFM, Jeremy Baraka na Ishara Masirika wa Kivu Avenir ambao pia wamepanga kunako hospitali iitwayo Olive Lembe mjini Bukavu. Fahamu ya kwamba ingawaje vuta ni kuvute, wanabunge wamechagua kuondolewa kwake Théo Ngwabidje Kasi kama vile liwali wa jimbo la Kivu Kusini.
Na kisha kuondoshwa madarakani kwake liwali wa jimbo ya Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi, wanamemba kadhaa wa shirika za kiraia hawa walionekana kuweza kutoa maoni yao kulingana na tendo hiyo iliyoendeshwa nao wachaguliwa wa raia humu jimboni Kivu ya Kusini, ya kuwa ni kesi yake Nicolas Kialangalilo ambaye anakuwa mwanamemba wa shirika la raia, ambayo huyu kufahamisha ya kwamba mwenendo uliotumishwa nao wanabunge jimboni Kivu ya Kusini ya kuwa ni mwenendo iliyoheshimu hali yake na kuweza kualika wanamemba wa kisiasa humu jimboni Kivu ya Kusini ajili ya kuweza kuendesha fikra zaidi ili kuweza kuchukua mwenendo vema wa jimbo ya Kivu ya Kusini. Na kualika kumsikiliza Nicolas Kialangalilo akiwa mbele ya kamera yake Justin Mwamba kwa niaba ya radio na television Ngoma ya Kivu.
Sisi kama mwanamemba wa shirika la raia hatukuona ubaya ya ile action ya wanabunge. Ni kusema tu liwali na government yake wanapasha zoea iko exercice démocratique, na tunko mu demokrasi ya kidogo ya kichanga, na mara mingi watu hawaelewe nini inapasha fanyika, lakini kama wanaitiwa na bunge wanapasha fika, na ni kawaida kuitiwa na bunge na wanajieleza, na haipashi kukuleta fujo mwingine kama vile tuliona inaleta sai. Ya kweli ni kusema watu wanapasha kujiuliza namna gani huku kwetu kujimbo la Kivu ya Kusini, na iko kwetu tu kwa saa hizi kuna jimbo 14 kwenye nchi kwenye hakuna magouvernement, wote walipata mamotion na wakatoa 14 ku 26 province ni ya mingi. Ni kujiuliza juu ya nini. Nadhani ni demokrasia yetu ingaliki ya kichanga. Nadhani wakuu viongozi hawapate wakati ya kusikiliza raia na kusikiliza nini raia wanataka na kujenga hiyo relation ya confiance na wanabunge.
Samwa wanafika wanakuwa na kiburi, wanajizania wanakuwa wami na inaleta fujo na wanabulana sagisi tuliona juma inapita. Kwa leo kufatana na déchéance ya gouvernement na hii gisi parlement na vote, nadhani hakuna mtu mwenye anaganye. Demokrasia ndio inaganye, population ndio inaganye. Kwa nini? Kwa sababu population leo inajua kama iko na bunge ya kweli, bunge yenye haiwezi ikaogope kumuitisha liwali na kumuuliza jua nini anafanya hivi, jua nini ya kufanya hivi, na kumwambia arekebishe mwenendo wake. Ndio maana ya ile macontrôle parlementaire.
Upande wake Zozo Sakali huyu kaweza kualika vijana wa jimbo la Kivu Kusini kuweza kuepuka kutumikishwa nao wanasiasa wenye nia mbaya na kuweza kufikiria maendeleo ya jimbo ya Kivu ya Kusini. Huyu naye alionekana kuieleza akiwa tu mbele ya kamera yake Justin Mwamba kwa niaba ya radio na television Ngoma ya Kivu.
Kuhusu jambo ambayo imepitika leo kwenye kuwa bunge letu, nafikiri ya kwamba sisi kama shirika la raia tunapashwa kuomba raia wasiingie mumambo ya kuleta vurugu na fujo ndani ya jimbo, ila waangalie namna gani pamoja tunaweza kutumikia maendeleo, amani na usalama, na kutoacha na kukataza kweli kuingia ndani ya mafujo mingi mingi ya mamarches ya kusoutenir au ya kukatala kusoutenir. Hiyo ni jambo haitaweza kuendelesha jimbo yetu na sisi hatutakubaliana nayo. Ndiyo maana tunaomba watu wote wabakie kimya, wakiangalia nini sheria itafanya na nini ma institutions zitafanya kuni ngambo ya Kinshasa na hata ngambo ya jimbo.
Na tuwezi kuingia mnamo sekta ya elimu humu jimboni Kivu ya Kusini, nafasi ambako ofisi ya shirika la raia jimboni Kivu ya Kusini ya ikiendesha ikiomba kuendeshwa kwa utetezi wa kuweza kurejea kuhusu malipo, kuhusu mkataba inayozungumzia malipo ya shule kunako shule za kisekondari humu jimboni Kivu ya Kusini. Ilikuwa ni wakati wa kuweza kujifasiria mbele ya wapasha habari ambaye anakuwa ni Maitre Nene Bintu ambaye anakuwa ni kiongozi makamu wa muungano hiyo ya kiraia uzani ya kwamba pleni ya kuweza kuipanga malipo ya masomo la kisekondari dola 90 haikubali kabisa kipengele hicho, kwa sababu pesa hiyo ionekana kuwa nyingi kutokana na hali ya kiuchumi ya wazazi siku hizi. Kwa hiyo ofisi ya shirika la raia ya kweki ilaumu hiyo vuta nikuvute ambayo ya kweki endelea kunako mapatano iliyoendeshwa Pambwela mnamo kati ya shirika kadhaa ikiwemo sindiketi ya walimu kuhusu kuanzishwa kwa ziara za shule humu jimboni Kivu ya Kusini, hasa shule la msingi. Nene Bintu akiwa ni kiongozi makamu wa shirika la raia alipata nafasi ya kujiuliza akiwa mbele ya mic na kamera yake Renat Sorere na Sharma Chifuliru kwa niaba ya radio na television Ngoma ya Kivu.
Wanamemba wa shirika la raia walikutanana katika mkutano wanaita hebdomadaire, kila inakuwa kila siku ya pili. Walikutanana siku ya pili tarehe 23 na jana tarehe 30 ya mwezi huu, na waliona nukta fulani fulani ambao zinasirikisha Wakongomani. Ya kwanza, confusion juu ya accord wanasema ya Mbwela, wadélégués wa syndicat walikuwa kule wanatuchanganisha sababu wamoja wanasema watoto warudi shuleni, wengine wanasema wabaki, na wazazi wanachanganyikiwa. Na kwa hiyo gouvernement provincial à travers gouverneur nayo ilitosha arrêté yenye na fixe entre $3 et $90 malipo ya kulipa ku secondaire par trimestre, na ile inasumbua wazazi sababu wakuu viongozi wengi wa masomo wanakuwa na tendance ya kupandisha malipo, bora tu wabakie mwa ile marge ya ile arrêté. Tunaomba pia liwali wa jimbo arevoir arrêté yake na aorganiser états généraux provinciaux juu ya enseignement mu Sud Kivu juu ya kusauver éducation ya watoto wetu.
Na tuongelee kuhusu mazingira ambako shirika Regideso humu jimboni Kivu ya Kusini ya kwiki laumu uharibifu wa vifaa na vyombo vyao vilivyoendeshwa kunako Avenue Funu Breski tukiwa mnamo kata Mosala humo tu mtaani Kadutu. Utafahamisha kwamba matokeo ya kuweza kuharibishwa kwa vyombo hivyo itaonekana kuweza kusababishwa kwa kuendeshwa kwa ukosefu wa maji mnamo eneo kadhaa ya mnamo mtaa wa Kadutu. Mengi ni katika ripoti yake Christian Mkengi, kisomo naye Natasha Mingo Andrea.
Mnamo matembezi walioendesha eneo hilo ili kujionea wenyewe namna gani mirija hiyo inakuwa ikipeleka maji upande wa Funu na kutoka nafasi ambapo maji yanatakiwa kutoka kwa ajili ya kupatia wakaaji, wamekuta kwamba eneo nyingi ya mirija inakuwa ikiharibiwa na wakaaji, swala ambalo kiongozi wa ufundi wa shirika la ugawanyaji maji mkoani Kivu ya Kusini anachukizwa. Anajulisha kwamba wakaaji wanatakiwa kutumia maji yaliyo safi na hapana maji machafu, ndiyo maana afya ni bora kwa wakaaji. Anaomba wakaaji waweze kuwa na nidhamu safi ya kulinda mazingira vizuri, sababu ni kwa faida yao.
Société civile ilitufikia na ikatuuliza kama juu ya nini batu wanakosa maji. Tukasema twende sur terrain bakaangalie pourquoi batu wanakosa maji. Hii matundu yote iko nyuma yangu hapa, maji yote ilipasha kufika ku station pour que ikuwe traité, haitafika vile na inapunguka, na ile tunatumia ba population inapasha kuwa kidogo.
Na naomba nini kwa wakaaji?
Le civisme tu banapasha kuwa conscient que iyi banataka bajiservir ku niveau ya bobo peke, alors que kuko population ya mingi inakosa maji plus loin kwenye nabo banaweza.
Upande wa shirika la raia mkoani Kivu ya Kusini wanaahidi kuhimiza wakaaji kuhusu umuhimu wa mirija hiyo. Hippocrate Marume alisema.
Bolo 6 na hata Wanyamugo kusema kama hawana maji. Na ile kusema hawana maji, sisi tumemba nenda kwa Regideso kwa kuuliza ni sababu gani wale watu hawana maji. Alafu Regideso nao walituambia kama kuna kwa shida huku Yulufunu, kuna kwa population ambayo peke iko na tobola matuyaux ya Regideso. Sisi kuicomprendre ilikuwa ngumu, lakini tumefika hapa ni jambo kabisa inahuzunisha na inasirikisha sana, sababu tunajikuta kama population yenyewe iko na tobola matuyaux ya Regideso, wanashota kiholela, na ile inakuwa risque kwa wale wa consommateur, inakuwa risque tena peut-être kwa wale wengine wa chini ambao hawaiaccéder. Na ile yote inatuletea en tout cas hofu na woga ya mingi, na sisi ilikuwa kusema ni sensibilisation ya prise de conscience na kuomba kabisa.
Kwa ngambo nyingine, wakaaji wanaalikwa kulinda mirija hiyo kwa sababu wote ni faida ya jiji la Bukavu. Wakaaji wanaalikwa kuheshimu vilevile eneo za shirika la ugawanyaji maji na kulilinda vema.
Tuhitimishe habari zetu za Kiswahili na ukurasa wa michezo ambako kuhusu mechi iliyoendeshwa jana siku ya tatu ikiwa ni tariki 1 Disemba mwaka 2021 kunako uwanja wa La Concorde tukiwa mtaani Kadutu na inayolinganisha na mashindano ya mpira Division Vodacom Division ya pili. Utafahamisha kwamba ni ushindi wa timu ya Ibanda Sport dhidi ya goli 2-1 mbele ya timu ya AS Kabasha toka mjini Goma tukiwa jimboni Kivu ya Kusini. Utafahamisha kwamba ushindi wa timu ya Ibanda Sport ilionekana kuweza kusababisha timu hiyo na kuweza kuchukua nafasi ya kwanza kwa muda ikiwa na alama 9, ikifuata na timu ya OC Bukavu Dawa nafasi ya pili ikiwa na alama 8. Na ni kupitia ukurasa ya michezo ndio tunaonekana kuhitimisha habari zetu idhaa ya Kiswahili iliyokujia kupitia utangazaji wa Kielikilu. Somo ilikuwa mbele ya kamera, ufundi ulikuwa wake Benjamin Kalunduzi naye Sharma Achifuliro. Kwa hiyo tutakuomba basi kwa kitu chonjo ya runinga yako ukiendelea kufuata vipindi mbalimbali toka kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu. Jioni njema na alamsiki.